Mdogo, shikamoo.
Sako, naomba toka nje tupishe kidogo. Na maongezi na mamako. Nenda nje. Wewe Sofia. Hem, njoo hapa.
Sawa.
Unazikumbuka hizi dawa?
Uh-uh.
Hivi unajua siku uliniambia unaumwa nilitumia akili gani kupata hizi dawa?
Hapana.
Kwa kuwa ufahamu ndio maana unaamua kutupa dawa, si ndio? Nataka nipate majibu sahihi hapa. Na naomba usijaribu kunidanganya hata siku moja. Ulinidanganya unaumwa, si ndio? Nitakupigwa mkofi sasa hivi. Usijitie unaumwa tena, ushanilaghai inatosha. Nakuuliza, niko very serious. Hivi unajua uchungu gani na maumivu nimetafuta pesa kununua hizi dawa? Unajua ni matofali mangapi nimebeba kupata hiyo pesa kununua hizi dawa? Hivi unafahamu ni maumivu mangapi nimepitia mpaka nanunua hizi dawa? Hivi unafahamu mimi ni umaskini, nina umaskini kiasi gani mpaka unaamua kunitia hasara hizi dawa? Anyway, nataka nifahamu kitu kimoja tu. Kwa nini ulinidanganya unaumwa wakati huumwi?
Kweli nilikuwa naumwa mume wangu.
Hivi Sophie, kwa nini unaamua kunichezea drama? Kwa nini unaamua kunitia umaskini? Yes, hii ni kunitia umaskini Sophie. Sophie, unajua mimi hiyo pesa nimekopa chakula, nimekopa ubwabwa sijalipa ili pesa nikununulie dawa. Unajua nimeacha kazi za watu, sijamaliza kazi nikijua ni mgonjwa sana. Unajua nimeenda pharmacy kwa mguu, nimepigwa na jua kwa sababu nije kuguza maradhi yako wewe. Are you serious? Nakupa dawa unatupa uvunguni? Sophie, naomba uniambie kwa nini umenidanganya kwamba unaumwa wakati huumwi. Kwa nini Sophie umenidanganya? Sophie, kwa nini umenidanganya?
Lakini mume wangu mimi sijakudanganya.
Kimya! Hujanidanganya, unatupa dawa. Dawa mimi nimezitafuta Sophie. Nimeleta kwa mapenzi. Nimeleta kwa mahaba hizi dawa. Nimeleta nikijua mke wangu unaumwa. Zikusaidie. Ungeniambia kwamba sitaki dawa, ungekufa. Ungevunjika wapi mama? Ungeniambia kwamba sitaki kumeza dawa. Okay, hii yote hainitesi wala hainisumbui because it's your choice. Swali moja tu linanitesa kwa hivi sasa. Kama ulikuwa huumwi, ile sauti ya maumivu nilivyopiga simu ulikuwa unafanya nini? Sophie, nakuuliza nina maana.
Kama ulikuwa huumwi, ile sauti ya maumivu ulikuwa umeitoa wapi?
Mume wangu, kusema ukweli mimi kweli nilikuwa naumwa. Ndio maana nikatoa sauti ile. Alafu kingine hizo dawa itakuwa za zamani, lakini kwa siku ile mume wangu, haki ya Mungu na Mtume.
Nitakubutua, nitakupiga, nitakufinyanga finyanga kama udongo. Sofi, usijaribu kunidanganya mimi, usijaribu kuniletea uongo wa kitoto. Uvungu wa kitanda ndio uvungu unaweka viatu vyangu. Kila siku natoa viatu. Sofi, nitakufinyanga finyanga, nitakupiga piga kama ngoma ya mchiriku.
Basi.
Usiniambie basi, mpumbavu wewe. Unaniambia basi? Unaniambia basi baada ya kunitia hasara? Unanitia deni la ubwabwa kwa mmantilie. Napata 2000 na kuletea dawa. Unatupa uvunguni. Unaniambia basi? Simple tu. Hivi mwanangu unataka nini kwangu? Unataka nikufanyeje? Sikia. Sikuwahi kupanga kupiga mashavu yako. Sikuwahi kupanga kuwa mwanaume mbaya kwako. Wala sikuwahi kupanga kuwa mwanaume ambaye ananyanyua ngumi kupiga uso wako. Lakini unapoelekea sasa nitakupasua. Toka hapa. Toka. Wanawake, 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 wanawake. Wanawake, wanawake, wanawake.
Inawezekana nikakuelekeza mpenzi wangu kubwa tu wao. Unajua mimi si wako.
Ndio.
Kuwa na amani na kuniswala kwenda home, ipo siku utaenda, sema tu kuna mambo kidogo hajakaa fresh. Sawa? Kuna changamoto fulani hivi kapo pale mtaani, ndio maana nashindwa hata kukupeleka nyumbani mpenzi wangu. Sawa?
Endelea. Na kuambia Sako, endelea ulivyokuwa unaongea hapo. Mbona umeniona mimi unanyamaza? Kinachokufanya unyamaze wewe nini? Haya, huyu mwanamke ni nani? Nakuuliza, huyu mwanamke ni nani? Wewe. Wewe ndio umetumwa huko kukatisha masomo ya watu eh? Eh? Hujaona wanaume wote mtaani, umemwona Sako tu, si ndio? Sina kuuliza wewe.
Sako, kwani kuna nini hapa? Mbona sikia
Kuna nini uoni au unajizima data? Unajizima data na kuuliza uoni hapa? Eh? Kusoma hujui hata picha uoni. Wewe nisikilize. Naomba uondoke nikukute nyumbani. Nitakuvuruga wewe. Ondoka bwana wewe. Yaani nikukute nyumbani ili nitakuvunja wewe. Ehe. Na wewe takataka unatokea? Sina kuuliza.
takataka? Mbona unaita hivyo takataka msichana?
Sawa jioni. Wewe unajionaje? Wewe si uchafu tu. Yaani takataka ya Mumbai. Eh? Nisikilize. Usione vyaelea ujue vimeundwa. Umenielewa? Yule ni mwanangu. Tena yupo kwenye masomo. Na sio tu kwenye masomo, yupo karibia kufanya mitihani. Haya, we nani wa kumharibia masomo yake? Alafu isitoshe tumelipa ada. Unajua uchungu wa hela wewe? Unajua uchungu wa hela au unanikodolea macho?
Kwani mimi kumpenda mwanao kuna shida gani? Na yeye kama amenipenda kuna shida gani hapo jamani? Eh?
Binti, unaijua hela wewe? Unajua uchungu wa hela au unajilopokesha kama ananipenda kama ana nini? Hujampenda siku zote hizo eti uje kumpenda leo? Eh? Siku zote ulikopo wapi kumpenda? Alafu ungikopo unampenda, Ungemtolea nauli huko kutoka Morogoro, ungemleta hapa kwa nauli yako, lakini sio kwa nauli yangu mimi. Halafu kingine nikwambie binti, umechelewa. Usitake kumharibia mahusiano yake mwanangu. Upo?
Lakini ndio alonifuata na akaniambia ananipenda.
Nisikilize, ana mwanamke wake. Tena ashamtolea barua, hivi karibuni tunatarajia ndoa. Upo? Kwa hiyo usije ukaharibu ndoa yake. Kama wewe unampenda basi umejidanganya, hana mke wake.
Ina maana yeye sasa anakuja kutongoza mimi, anajua kabisa kumbe ana mke uko Morogoro.
Nisikilize, habari ndo hiyo. Sako ana mke tena ashamtolea barua, yaani ukoo mzima mama unamjua. Kwa hiyo naomba ukae pembeni, usije ukamharibia mwanangu ndoa yake. Alafu isitoshe huyo mwanamke tunampenda sana, usije ukatufukuzia ndege wetu. Hilo tu binti. Hivi Sako, una akili wewe? Nakuuliza, una akili? Mungu, we mtoto, ni sijawahi kuona mtu mwenye akili finyu kama wewe. Hivi umetoa hiyo miguu yako, mikwato yako mbi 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 hadi huko kwa malaya wenzako, si ndio? Eh? Ndio kilichokutoa Morogoro kuja Dar kwa ajili ya upumbavu, si ndio? Eh? Ah. Kwa hiyo umeniona mimi mjinga ambaye nimetoa pesa zangu, ujue nimezipataje, nikakupa nauli ukaja hapa Dar. Halafu cha kushangaza, hata wiki mbili wewe hauna hapa, lakini tayari ushajuana na wanawake huko nje. Halafu mimi huyo huyo mjinga niliyokulipia nauli, nimekulipia na ada. Eh? Ndio kwanza juzi tu umeanza hiyo VETA. Sasa hivi nakuona tena na wanawake. Eh? Haya, unaweza kuniambia huyo mwanamke mmejuana lini na mmekutana wapi?
Kwanza mama mdogo, labda nikuulize swali. Una maamuzi gani wewe yani ya kuchukua maamuzi mimi ya kunizuia nisikae na mwanamke? Eh?
Naona unanimudu eh? Nakuuliza unanimudu? Eti mama mdogo nikuulize swali. Wewe unajua uchungu wa pesa wewe? Nakuuliza unajua uchungu wa pesa? Nisikilize, tulikubaliana kabisa vizuri, nikulipie ada tuanzishe mahusiano. Sasa imekuwaje unataka kutoka nje ya makubaliano? Imekuwaje? Eh? Na kwa ruksa ya nani unatoka nje ya makubaliano? Na pia sitokubali. Maana yake ndo kwanza tumelianza. Eti
Mama mdogo, ipo hivi. Unajua una mume wako, sawa eh? Na hata kama unasema sasa tuanzishe mahusiano, kwani mimi naweza nikakuoa? Eh? Au sio kwa kunyimia, yani unaninyimia mimi riziki tu ya mwanamke. Kwa sababu yule mwanamke nimempenda ndio maana umenikuta mimi nipo kule, eh? Yaani huko ni kunyimia na riziki, wewe ni mwanamke wa mtu. Isitoshe mimi bwana wako mimi namheshimu, ni ndugu yangu kabisa wa damu.
ah. Ui, Mungu wangu. Sako. Sako leo kunijibu mimi hivyo. Sako, hebu kwanza niangalie vizuri. Yaani hayo maneno hayo ungeyatoa siku ile pale kitandani wakati tunakubaliana. Wewe mtoto wewe.
Ingekuwepo huyo mwanamke anakupenda sana au unampenda sana, mkitumiana nauli kutoka huko, sijui umenielewa? Nisikilize, naomba uachane na huyo mwanamke tena, iwe mwanzo na mwisho. Nikikukuta naye Sako, au kama anakupenda sana, rudi Morogoro, rudi Morogoro akutumie nauli ndo mje hapa. Au kama unataka mahusiano, ondoka hapa nyumbani, nenda Morogoro. Yaani nakwambia hivi Sako, kuanzia sasa hivi achana na huyo mwanamke.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo mshindaji.
Salama. Mnagombana nini na mama yako tena? Mmefanya na nini?
Hamna. Vitu tu vya kawaida tu vimetokea hapa, ndo tuko tunalumbana lumbana.
Unajua tofauti ya vitu vya kawaida na vitu visivyo vya kawaida? Vitu vya kawaida hamwezi kulumbana. Mkilumbana maana sio vya kawaida. Unaficha nini? Hebu ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi ni babako. Marehemu kaka aliniachia maagizo kabisa kwamba Mwaluvanda, mimi nakufa, lakini mwanangu ni mwanao. Mimi kagi na ndugu. Lakini wewe nimekuchukua, nimekubali uje tukae wote hapa. Sasa kwenye nyumba yangu kama utakuwa unanidharau na kumuona kuna baba mwingine tofauti na mimi, ni bora ukaniambia. Ila usiniambie ni vitu vya kawaida tu. Kuna nini? Ugomvi gani we na mama yako? Umekuja hapa hauna muda mrefu, umeshaanza kumsumbua mama yako, unagombana naye nini? Kwa nini humheshimu huyo mama yako? Na huyo mwanamke mnadiscuss hapa ni mwanamke wa aina gani? Wewe uachane naye.
Tatizo ipo hivi ba mdogo. Mdogo alimfuma na mwanamke hapo mitaa jirani hapo, mwanamke anaitwa Masiti. Kwa hiyo inaonekanika kama akachukizwa mimi kwa na yule mwanamke. Kipindi mimi nimempenda na yule mwanamke kanipenda. Kwa hiyo kwa maana alikuwa ananibwatiza hapa ili mimi niweze kuachana naye. Na mimi mtoto wa kiume mimi pia na hisia mdogo, kwa hiyo kumwacha yule pale mimi nashindikanika. Kwa hiyo pia mdogo hataki. Sasa sijajua labda kosa langu mimi lipi.
Hakuna kingine.
Ni hicho tu.
Anyway, sawa. Sofia, kwani mbona unaonekana una hasira hivyo? Alafu jinsi nilivyoelezewa kosa na hasira ulioibeba ni vitu viwili tofauti.
Na hasira ya pesa. Yaani angejua jinsi nilivyohangaika kuipata ile pesa hadi nimemlipia ada, asingefanya upumbavu wake kama huo. Hivi unajua hela ni za kuokota okota tu. Hivi hata ingikopo wewe ndio umelipa hiyo ada, ungejisikiaje?
Mke wangu, kuna kitu unanichanganya sana. Naona mwaka huu umeamua kunivuruga vuruga sana. Hoja zako sizielewi kabisa. Kwa hiyo hasira zote hizi ni pesa ulizotumia kwa ajili ya kumsomesha huyo Sako, au hasira zote hizi ni Sako kuwa na mwanamke mwingine, au hasira ni nini hasa? Mimi ninavyojua mtoto wa kike ndo anachungwa hayo mambo, kwa sababu analeta mimba nyumbani. Sifikiri kama kuna sababu yoyote ya wewe kumzuia Sako asiwe na mahusiano. Halafu mimi babake mdogo sioni kama ni kosa. Wewe uchungu unaupata wapi? Hebu naomba uniambie ukweli. Kwa nini unaumia sana Sako kuwa na mahusiano?
Anakaribia kufanya mitihani. Hivyo nadhani amepata tu wanawake huko. Hiyo akili ya shule ya kufanya mitihani ataipata wapi? Muda wote yupo na kile kisichana sijui kinaitwa Mwasiti, sijui kinaitwa kinani. Msichana mwenyewe hana mbele wala nyuma. Hivi namhangaikia ili afanye mitihani vizuri, ili apate ajijue maisha yake anaendaje huko mbele. Lakini ananiona kama mimi sijui ananiona ni mtu aina gani. Nadhani hayo yote kutokosa elimu, maana yake familia yake nzima haijasoma.
Punguza dharau. Hem, punguza matusi. Sophie, hata wewe huna pesa kama mimi tu. Au wazazi wako ambao wanakusaidia huko isiwe sababu ya kuninyanyasa mimi. Si umenielewa? Halafu kitu kingine ni kwamba mimi nilikwambia kwamba nataka umsomeshe mwanangu. Ni wewe kijijini ulivyomuona ukasema tuje naye mjini nitamsomesha. Sikukutuma. Hem, punguza dharau kidogo. Kwani nyinyi wanawake mna nini? Kwa nini mwanaume akipitia misukosuko wiki mbili, wiki tatu, miezi tu mnaanza manyanyaso hivyo? Ni pesa ngapi zangu mimi nimekupa? Hivi kabla hivi kipindi nimepata ile deal ile tenda kujenga zile apartment kule Dodoma. Si pesa ziko nimekupa mimi wewe? Eh? Mbona mimi sikuwa na uchoyo kusema kwamba Sophie shika hii pesa simamia tujenge hapo japo tupate sehemu tuepukane na makodi makodi. Punguza manyanyaso bwana. Na hii deal zitakuja tu, usifikiri labda mimi nitakuwa maskini milele. Inawezekana tu mawazo yako unaona mimi nitakuwa maskini milele. Si maskini milele mimi. Mimi ni gentleman Sophie. Hizi dharau ambazo unazonionyesha hapa, one day nitakwambia tu. Si umeelewa? So mimi nimekuuliza vizuri tu kistaarabu kwamba kwa nini mtoto unamnyima uhuru? Unakuja kusema kwamba sisi hatujasoma ni maskini. Wewe uliyesoma una ajira gani sasa? Una kazi gani ya wapi? Punguza dharau Sophie. Punguza dharau.
Sawa, nimekuelewa.
So nielewe tu, unisikilize vizuri na utie akilini. Hakuna mwanaume anayependa manyanyaso hayo hata siku moja. Kunyanyasiwa yeye na familia yake kisa tu pesa.
Jamani, nimekusikia.
Na utambua kitu kimoja Sophie, manyanyaso yako atafika mwisho kwa sababu pesa ni kama maua, uchanua na kunyauka. Sophie, usifikiri wewe leo pesa ikichanua kwako kwamba haitonyauka, na usifikiri kwangu mimi imenyauka haitochanua. Ni swala la mvua tu. Inawezekana kwa mimi kuna ukame, kwa wewe kuna unyevu. Tuheshimiane bwana.
Sawa, nimekuelewa mume wangu.
Mwache mtoto awe na mahusiano sasa, kama umenielewa.
Hapo ndo tutakapobishana mimi na wewe hadi asubuhi.
Utoki wapi ubishi?
Nisikilize mume wangu, mimi ndo najua uchungu wa hela, najua ule uchungu nilolipia ule kule ada. Nisikilize, mwambie huyo Sako aachane kwanza na huyo mwanamke, adili kwanza na mitihani, mengine yanakuja. Alafu kama huyo mwanamke anampenda sana, si angemfuata Morogoro huko?